Haleluya. Naomba niambie mama, nafasi ya msamaha kwenye ndoa. Tumejifunza kwamba msamaha unasaidia ndoa kuendelea. Wewe unaweza ukalizungumziaje hilo? Kuna namna yoyote unaweza ukaona kwamba msamaha unaweza ukafanya ndoa ikaendelea? Karibu.
Ndiyo mwanangu. Msamaha kwa kweli ni silaha kubwa katika maisha ya ndoa na maisha ya Kristo. Chukulia kama Bwana Yesu asingetusamehe, sijui ingekuwaje. Lakini dhambi zetu zilisamehewa pale msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Amen.
Binadamu hatujakamilika, makosa yapo. Kwa hiyo mwenzio anapokuudhi, anapokukwaza, unaposema nisamehe na ukalitambua kosa lako, yani ni dawa kabisa katika moyo kabisa. Katika maisha ya kuishi pamoja, kukosana, kupishana lugha kupo sana tu, lakini unapotambua na kurudi kwa mwenzio na kuanza toba tu kwa Mungu wako, piga magoti, Bwana nisamehe, Bwana Yesu nisamehe. Ukaja kwa mwenzio kamwambia nisamehe, ni dawa peke yake katika maisha.
Amen.
Na njia hii ya msamaha inafanya maisha yaende vizuri.
Amen. Asante sana. Na kuuliza swali la mwisho hapo. Najua kuna katika umri wako ambao uko sasa hivi miaka 63, umeshakutana na wanaume wengi, lakini ni kitu gani kimoja ambacho unaweza kusema kwa kweli mume wangu amezidi wote? Yaani I am very proud. Kuna msemo huo unasema, yani hata kitokea tukapewa nafasi tena ya kuoana, Mungu akija leo akasema jamani muachane, haya anayetaka kuolewa akaolewe kwa mwingine, anayetaka kuoa, wewe ungeweza kurudi? Yani leo ukipewa nafasi bado ungemchagua huyu? Na nini unadhani kinaweza kikakufanya umchague huyu among all men?
Uvumilivu
Ni mvumilivu.
na upendo na huruma.
Wow. Wow. Upendo, uvumilivu na huruma. Yaani sijaona mtu hata mmoja anaandika notes. Jamani, hapa ndo niko nahubiri hapa. Hayo maswali utakutana nayo kwenye UE. UE ya ndoa yako. Sasa ukitafuta notes hauna. Upendo, uvumilivu na huruma. Mtu mmoja akawahi kusema ukimpenda mtu utamhurumia, na ukimhurumia mtu utamsamehe, na ukimpenda mtu, ukimhurumia mtu utachukuliana naye. Sio kila mtu ana neema ya kuweza kuchukuliana, lakini wapendwa ambao tuko hapa, si tu kwa habari ya ndoa, mke na mme, katika haya maisha, ili uweze kuishi na watu, jifunze kuchukuliana na watu. Maisha haya utakutana na watu wenye kariba mbalimbali, watu wana changamoto mbalimbali, lakini ukiweza kuchukuliana nao, maisha yako yataenda vizuri na utapunguza migogoro mingi. Unajua kuna mtu ambaye hapatani na kila mtu. Yaani ofisini hana rafiki, majirani hana marafiki, nyumbani hana rafiki, kanisani hana rafiki. Ukiona hivyo, you are the problem. Huwezi kuchukuliana na watu. Baba, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali 31 mstari ule wa 30 na 29 anasema wanawe huinuka na kumuita heri, lakini mumewe naye huinuka na kusema binti za wengi wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi wote. Ni neno gani, ni kitu gani ambacho unahisi mami amewazidi wote? Katika umri wake wa miaka 63 anapaka rangi yake inayoeleweka. Haleluya. Anapendeza. Ni nini ambacho unasema kwa kweli, my wife is amewazidi mabinti wote? Leo mwambie, huenda hujawahi kumwambia, lakini kuna kitu ambacho kabisa unasema mke wangu anacho.
Unajua hili ni swali zuri na nitalijibu katika namna fulani ambayo itawapa mtihani. Unajua, ukishakaa na mtu miaka 10, 20, unamfahamu kwa kila jambo, kwa kila jambo. Kwa hiyo ingekuwa ni hesabu, ungekuwa unatoa maksi kwa kila jambo lile unalomfahamu nalo.
Alafu unafanya ile hesabu inaitwa average, wastani. Unasema wastani yuko zaidi ya 50, si ndio? Na ndio maana unaendelea kukaa naye. Sasa nitizamie sasa, unasema yule wa pembeni anawaka. Je, unajua wastani wake?
Hapo sasa.
Unajua wastani wake kujumulisha kila kitu? Sasa ukitaka kumwacha yule uliokaa naye miaka 10, 30 na kadhalika, ukatafuta mwingine, ni sawasawa na mtu anakuambia hebu jaribu kula sumu. Hebu jaribu kufanya nini?
Kula sumu.
Kula sumu.
Yes.
Sasa itabidi ujiangalie kwanza, hivi hapa ninachotaka kufanya hizi sawasawa na kujaribu kula sumu? Maanake unataka kuingia kwenye maji ambayo huyajui. Kuna mamba wangapi, kuna viboko wangapi humo, wewe unataka kuingia humo ukaogelee.
Hallelujah.
Basi sasa gharama ile ambayo umeshatumia kwa miaka 20, 30 ni gharama kubwa zaidi kuitupa hiyo gharama na kuanza upya.
Wow. Wow. Ungepiga makofi. You could clap hands. That's a very strong.
Ni gharama kubwa sana kuitupa ile pembeni na kuanza upya, na hasa kwa sababu kule unakotaka kuchagua wastani wake hujui.
Hujui, umeona kimoja.
You don't know the average character of that person. How do you decide to leave your wife? You have lived with her for 40 years, 30 years.
How?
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 Ni kitu gani kitakupropel wewe mpaka uamue kufanya hivyo?
Yes. Power.
It must be satanic.
That, and we are casting it in the name of Jesus.
Yeah, it must be satanic.
Hallelujah.
Asante.
That is a very, wanasema profound. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maisha kama ambavyo tunajua, tumesema kuna huruma, kuna ndoa, kuna uvumilivu, kuna usafi, si ndio? Kuna uchangamfu. Sasa hivyo ndivyo vinavyojenga ndoa. Lakini kuna namna ukivijumlisha vyote unapata nini? Wastani. Sasa wastani ule ndo unapima huyu niendelee au nisiendelee naye. Sasa wewe unaona binti nje, unaona tu shape namba 8, lakini usafi hujui, upendo hujui. Mimi nadhani baba, hii kitu hii kila mtu akizingatia, hakuna ndoa itakayovunjika. Hakuna ndoa itakayovunjika, kwa sababu ndoa inajengwa na mafiga sio moja. Kuna wakati shepu itaporomoka.
Okay.
You understand me? Wewe umevutiwa na shepu mara ya kwanza, lakini unazaa watoto watano kama mimi, alafu shepu haieleweki ni 5, ni 12 au 8. Ila kuna usafi, kuna utu wema, kuna uvumilivu. Wasema hii shepu kuna namna imesha disintegrate, lakini bwana kuna vitu vingine na kuna akili pia. Bwana Yesu asifiwe.
Ambayo hiyo sio rahisi kuiona ukimwona mtu.
Mpaka ukiingie naye ndani. Kwa kuna watu hapa wanatutazama. We mwanaume unataka kumwacha mke wako, lakini piga average. Maisha hayajawahi kutunzwa na mguu wa bia peke yake. Si mnanielewa? Kuna wakati mguu wa bia utakuwa sindano. Haleluya. Kuna wakati umbo namba 8 hutajua ni mama saa ngapi, ukimwona kule hujui kama anakuja au anarudi. Si unanielewa? Lakini akirudi nyumbani anapokea wageni kwa upendo, ni mkarimu, ni mcheshi, anakuombea. Hivyo vitu ni vya muhimu sana, usidanganyike. Na huwa watu wanasema mtu ukimuona nje siku zote hamna anaenda nje akiwa mchafu. Hakuna mwanamke anaenda nje akiwa mchafu. Kila mtu akitaka kutoka anaingia, anaoga, anajipulizia perfume, anafanya makeup. Usidanganywe na uzuri wa nje wa siku moja. Lakini kuna huyo mke wako ambaye chumbani mkiwa naye anatoa wigi, ana misuko nywele 4. Si unanielewa? Hakuna mtu analaga na wigi, hakuna mtu analaga na makeup.
Kwa that is the real person ambaye umeshampata, lakini wale wa nje sometimes they can fake you na ukajikuta umeingia kwenye msitu au kwenye maji usiyoyajua kina chake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wanatutazama, tuko live, lakini wako watu wa mahali hapa. Kuna mtu ambaye anahisi amefika mwisho wa ndoa yake, au kuna mwingine ndoa yake ilishavunjika, ila kuna kama kadalili fulani ka ile ndoa kutengenezwa upya. Ila tu kwanza tuongelee huyo ambaye haoni matumaini tena ya ndoa yake, amejaribu kila njia, haoni if it's working. Na anatamani, yani yumkini amepanga kesho akate tiketi aondoke. Na mwambia nini? Tuanze na wewe mama. Unaambia nini watu wa namna hii?
Ni pale pale kama nilivyosema kama ni uvumilivu, kuvumilia. Kuvumilia na kwenda mbele ya Bwana ampe maono juu ya jambo hilo anataka kuliamua. Atulie kwa Bwana, aombe, piga goti, amuonyeshe. Basi.
Baba, karibu. Kuna vijana wako ambao ndoa yao imefika mwisho, yani hakuna kitu kizuri wanakiona kwamba kinaweza kikatoka kwenye hiyo ndoa, unawaambia nini?
Yeah. Kwanza mimi ni kwanza naamini kwamba binadamu anaweza kuwa corrected.
Yes.
Yaani binadamu anaweza kuwa corrected. Kwa mfano kuna vitu vingine vinaweza kuwa vigumu sana kuvitambua kama umeshajiingiza kwenye mahusiano na mtu. Kwa mfano, sio rahisi kutambua kwa urahisi kwamba huyo mtu wako uliyechukuana naye anatoka kwenye familia ya wachawi. It's not easy. Ni jambo gumu sana. Na kama anafanya vitu vya kichawi pia inawezekana wewe usigundue. Kwa sababu anaweza kuwa hakufanyii wewe au akafanyia watu wengine. Lakini mimi naamini kwamba mambo yote yakishajulikana yanaweza yakawa corrected. Yanaweza yakasahihishwa. Na mtu mmoja alisema kwamba binadamu sio jiwe.
Yes.
Binadamu anabadilika. Binadamu anabadilika. Kuna watu wanaoana hawajui kusoma na kuandika, lakini wanaenda shule mpaka anapata degree. Unaona? Sasa amebadilika huyo.
Yes.
Kuna mwingine unamuoa alikuwa anaabudu tofauti. Lakini unamleta kanisani, unampa Biblia, anasoma, baadaye anakuwa Mkristo mzuri, anaanza kuhubiri watu wengine.
Yes, yes.
Kwa hiyo it takes time.
Yes.
Lakini kabla hujafanya hivyo lazima uelewe hasa chanzo ni nini.
Yes.
Na kwamba je, really ulikuwa interested kutengeneza taasisi ya ndoa na huyo mtu? Kama ile nia bado ipo, if the vision is still there.
Wow.
Na vitu ambavyo vinasababisha ndoa hii ivunjike ni vitu ambavyo vinaweza kusahihishwa.
Yes.
I think we go back.
Yes.
Give it time.
Hallelujah.
Give it time. Na mtu mmoja alisema tafuta watu wenye hekima pia washirikishe.
Yes.
Umeshamshirikisha Mungu ndio, lakini watu wenye hekima kama wapo wamekuzunguka, mmoja wawili unaowaamini, basi mweleze, na kama ni mtu kweli ambaye anaweza akawa na mawazo ya kukusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa.
Hallelujah.
Unatafuta sababu zote ni nini na kujaribu kuzifanyia kazi zile sababu kwa ajili ya kurescue ndoa yako.
Wow.
Kwa hiyo give it time, probably it can work.
Can you clap great hands for him? Haya makofi sio yanayotakiwa. Sio makofi yanayotakiwa. Mimi nadhani tu uwe counselor wa ndoa. Tuwe tunakufuata nyumbani. Unatutoza fees. Hallelujah. Uwe marriage consultant. Hallelujah. Wapendwa, Biblia inasema hatujaumbiwa mioyo ya jiwe. Kila mtu ameumbiwa moyo wa nyama. Tunaweza kubadilika. Usimkatie tamaa mtu.
Kama kweli yale maono bado unayo juu ya yule mtu, usimkatie tamaa. Mimi nimeipenda na nakwambia kwa hili ndoa yangu, yani mpaka Kristo anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Kristo anarudi. Na uzuri mume wangu yuko hapa hapa. Kila siku nitamwambia usinikatie tamaa. Na wewe utakuwa unaniambia usinikatie tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani ni makosa gani ambayo vijana huwa wanafanya wanapoanzisha uhusiano na kisha kuingia kwenye ndoa? Katika umri wako baba, naamini unajua makosa ambayo vijana wa sasa hivi wanayafanya yanayosababisha migogoro mingi kwenye mahusiano na ndoa. Hilo ni swali la mwisho na tutakamilisha. Na mama utatuambia for your experience.
Unajua tofauti kubwa iliyopo kati ya sisi wa zamani na vijana wa leo, teknolojia imeingia kwa nguvu sana. Teknolojia. Unajua wanasema ukiwa unafungua radio kila siku ukasikia taarifa fulani, kila siku wewe unafungua unasikia taarifa fulani, hata kama ile taarifa ni ya uongo, baada ya mwezi mmoja utaiamini, utasema hii kitu ni kweli, kwa sababu kimetangazwa kila siku, lakini kumbe ni uongo. Sasa teknolojia kwa bahati mbaya sasa hivi ina interact sana na vijana kuliko kitu kingine chochote, na probably hata sisi tunaanza kuinteract na teknolojia zaidi kuliko watu wetu. Tunaanza kugombana kwa sababu mtu yuko kwenye WhatsApp, si ndio? Mtu yuko kwenye WhatsApp, wewe vipi, njoo kanywa chai basi. Ah, ngoja kidogo. Sasa na ile WhatsApp ile ni interaction ya wewe na kitu kingine cha nje ambacho mwenzako hajui. Sasa the more frequent you do that, ina destroy kidogo your brain. Inaanza kutwist brain yako. Kwa hiyo vijana wakirealize kwamba teknolojia wadili nayo kwa kiasi na kwa akili moja, itawasaidia.
Yes. Teknolojia, simu, Facebook, WhatsApp hizo.
Teknolojia itawasaidia sana kama wakifanya kwa kiasi, au wakifanya positively, wakaenda kwenye vitu ambavyo, maana kwenye technology you get everything.
Yes.
Sasa ni juu yako, akili yako sasa ikutume kuselect the right thing.
Yes.
Kama unaenda kwa wrong things peke yako na huna namna ya kushare na mtu mwingine, kwa sababu unashare na watu wengine wako Japani, wako Australia, wako wapi. Sasa unamsahau mke wako, utamsahau. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni moja, lakini nafikiri vijana wa kuna zile values za mke na mume kama tunavyozisoma kwenye Biblia kwamba baba ni kichwa, baba ni kichwa. Sasa siku hizi kwa kweli imekuwa ni tatizo. Vijana wengi hawaoni uwezekano wa kuwa vichwa.
Sio vitu.
This is the problem. Na wakati mwingine sio kosa lao, ni jamii tumeitengeneza, tumeichukua mpaka imewafanya vijana wajione kama sio vichwa. Sasa katika mazingira hayo jamii inaharibika, sio kijana mmoja tu, jamii inaharibika kwa sababu mume ndani ya nyumba ni lazima awajibike. Kuna vitu vya kuwajibika, you must provide, si ndio?
Yes.
Kama mke yupo sawa, ni kukusaidia, lakini you must provide. Sasa vijana wengi wanaona hapa na provide nini sasa? Mbona hakuna provision hapa, inakuwaje? Sasa hiyo inawapunguzia uwezo wao wa kubehave like complete men.
Amen.
Inawapunguzia. Na ni tatizo kubwa, na mimi naweza nikasema hili linaweza likawa janga la kitaifa. Mahali ambapo hakuna unemployment, mahali ambapo watoto wanafika miaka 30 hawana income, taifa sio tajiri. Maanake taifa lingekuwa tajiri lingekuwa linasema watoto wakishafika miaka 18 kama wenzetu wanavyofanya, basi serikali inaanza kuwalipa hela. Sasa you don't pay them. Ukiwaambia waende wakalime, wanaanzaje? Mtu ni graduate tayari amemaliza miaka 24 yuko shuleni, aende kulima na jembe kama la baba yake na mama yake. Sasa baba yake atamuuliza, hivi na wewe umesoma namna unakuja kulima kwa kutumia jembe kama mimi? Kwa sababu hilo kuna jambo jingine hilo, vijana pia hawataki kufanya kazi hata zile za kawaida. Kwa sababu jamii inabadilika hii, taifa linabadilika. Kile ambacho ulitegemea kwamba ukisoma utafanya, sasa hivi wanaotakiwa ukifanya ni wengi.
Yes.
Sasa wewe huwezi kukaa bila kutofanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo kazi yoyote inayopatikana unatakiwa uiheshimu na uifanye kwa bidii.
Yes.
Ukishaifanya kwa bidii utaheshimika.
Yes.
Na sio tu kwa jamii, lakini pia kwa familia yako inayokutegemea. Kwa hiyo nimezungumza vitu kadhaa, nimechanganya changanya kwa sababu Havina mpangilio, lakini aliyepiki anaweza akapiki.
Hicho ni kitabu.
Do hard work, use technology with moderation.
Yes.
And what was the third one? Na mimi nitadai soda.
Tuwapigie makofi mama, malizie.
Asante.
Mabinti wa kike unadhani wanafanya kosa gani?
Mabinti wa kike niseme kwa kweli ni uvivu. Uvivu, kuto na tamaa, vitu vizuri, ukiona hivi, kutamani hivi, nafikiri hicho ndio kinachoponza, lakini hasa uvivu. Uvivu na kutokuwa makini. Naona. Na mitandao pia, kama alivyosema baba, mitandao hii inaponza sana mabinti zetu. Ukiona fashion hivi, vaa hivi, vaa hivi, basi unaona wanaingia kwenye mkumbo huo. Ni mume gani atakayetaka kuoa binti anatembea uchi na asijiheshimu? Basi mengi ameongea baba ambayo yana apply kote kote. Asante.
Wow. Mabinti msiwe na tamaa, mfanye kazi, kwa sababu tamaa itakufanya uolewe na mtu ambaye hata hukumtaka kwa sababu amekusaidia. Kuna hili swali naomba tafadhali nitalisoma and we are finishing. Anasema Bwana Yesu apewe sifa. Niko kwenye ndoa takriban miaka 4 na nimekuja kugundua kuwa mume wangu ni mchawi. Je, nifanyeje? Maana hapo mwanzo nilikuwa nikisikia watu wanasema kuhusu hilo jambo, lakini nikaa nakataa. Lakini nimeisha hakikisha na kushuhudia mwenyewe usiku nikiwa naye, na ameshajaribu kunitoa, kuniua mara nyingi. Lakini kwa sababu nimeokoka, Mungu anazidi kunipambania, ila vita ni ngumu. Je, hali hii itaishia wapi? Ameolewa na mchawi, na huyo mchawi anataka kumla nyama. Baba, afanyeje?
Hayo ndio nilikuwa nasema mambo mengine magumu. Lakini nafikiri jambo moja ambalo huwa halifanyiki watu wanapogundua vitu kama hivi ni kutokuwa wawazi kwa watu wanaohusika. Yaani ukigundua kwamba mwenzako yuko hivyo, sasa unaamua kukaa kimya, huambii watu wa upande wake, watu sahihi wa upande wake na watu sahihi wa upande wako. Nafikiri jambo la kwanza kuli expose, manake uchawi ni vitu vinafanyika kwa usiri sana. Lakini jambo la kwanza ukili-expose, ukimexpose huyo mtu, yani hiyo issue uki-expose inaweza kukusaidia. Lakini pili, ukisha expose kwa watu sahihi, kwa wachungaji, Kwa watu wa hekima wa upande wake. Maanake inawezekana toa kwa baba yake na mama yake ni mchawi, lakini mjomba wake ni mchungaji. Kwa hiyo yule ni mtu sahihi. Ukamexpose kwa watu ambao ni, unajua, they are very sympathetic to your marriage. Watu ambao wanaona marriage yenu itaharibika na nini, na wako very sympathetic. And then you come together. There must be a way. Mimi sijui namna ya kumfanya mtu aliyekuwa mchawi kutokuwa mchawi. I don't know. Kwa sababu sijasoma kitabu chochote cha uchawi. Lakini I believe kwamba kama ni mwanaume au ni mwanamke, lazima afikie mahali achoose kati ya partner wake na uchawi. Lazima afike mahali achoose. Sasa kama amechoose kuendelea kuwa mchawi, then that is a very serious issue. Lakini kama amechoose to get out of wizardry, akaamua kwamba sasa mimi nitakuwa naachana na hayo mambo, iko itifaki yake. Iko itifaki yake. Utaenda kanisani, watu watakuombea kama ni mapepo na nini, continue coming to the church, involve elders pia na nini, na wale waliohusika katika kuachia uchawi kama bado wapo, nao pia washauriwe waseme neno, kwa sababu kama ni uchawi wa kurithi na wale warithi waliorithisha bado wapo, then pia wanaweza kaambiwa kwamba wewe bwana umefanya kitu kibaya kumrithisha mtoto wako uchawi. Sasa ina affect generations, itakuwa sasa ni mtoto wako na wajukuu na nini, na hii ni mbaya. Kwa hiyo nao wanaweza kuwa consulted Kwa hiyo it is not sio jibu la 2 kujumlisha 2 ni 4.
Amen.
Kuna mchakato, kuna process ya kufanya, na fikra kubwa iweze kuzamia katika jambo hilo kuweza kuokoa hiyo ndoa. Mimi nafikiri ndio ambayo naweza nikazungumza hayo.
Hallelujah. Hallelujah. Tuwapige makofi. Tunashukuru sana Mr. and Mrs. Ruzika Muheto kwa nafasi yenu. Tumejifunza, this is more than a book. Haya walioyazungumza hapa tukiyafanyia kazi, wakifikisha miaka 100 kwa kweli tutaenda kwenye anniversary yao na tuwaambia sisi tulikuwa kanisani tarehe ile na mlitusaidia. Mimi naomba niwashukuru sana, karibuni sana, asante sana.
Sana.
Wakati mwingine tukiwahitaji tafadhali msisite. God bless you.
Amina.
Thank you so much. Thank you so much.